Gold.
Kulingana na akrabu ya kronomita yangu ni saa 12 Afrika Mashariki, sawa na saa 11 Afrika ya Kati. Karibu sana katika kipindi chetu, kipindi cha Kenya's Gold, ikiwa ndio siku ya leo, basi unafahamu kwamba tupo safarini kila wakati kukutafutia masuala yanayohusiana na mifugo. Tulianza kusafiri sana wakati ule kutaka kujua ng'ombe ya dairy anakaa namna gani, na vile vile tukaelekeza sana kuhusiana na kondoo mbalimbali. Tumeangalia kuhusiana na mambo ya dopa na vile vile tukaangalia kuhusiana na Romney Marsh wiki jana, tukasikiliza kutokana na masuala ya Hoggets, yule kondoo ambaye anatengwa taratibu ili akae na ndume, na ukatazama vile vile namna ya kuzuia jengelele hasa kwa shughuli zote zile za uzalishaji, na tukakwepa maandalizi makubwa sana ya kuangalia mambo ya magonjwa. Na vile vile leo basi tunarejea kidogo tu kuhusiana na dopa. Wewe ni kushikilia kalamu yako, karatasi taratibu ili uandike, kwa sababu tunakutegemea wewe baadaye ukuwe mkulima tajika. Najua katika pitapita zako unajiuliza, yule mtu ambaye katika sherehe za kule kwetu mara nyingi tukikwenda kule jandoni utaona mtu amevalia ngozi na utajiuliza kwa nini anavaa ngozi. Katika sherehe za wazee kule utapata vile vile unavalia ngozi. Ngozi yenyewe inababuliwa namna gani, inachubuliwa namna gani kuondoa ile nyama, uchafu wake ambao unapata kwa mara ya kwanza uondolewa namna gani? Kwako mtazamaji ni kushikilia na kufuatilia kabisa, na najua katika safari zako zote ungependa kuelewa sana katika kipindi hiki cha Kenya's Gold tunajifunza nini tangu uzindua wakati ule Oktoba 2 mwaka 2023 tulikuelekeza tukijua kwamba hapa utasoma sana. Na nilifurahi juzi nikiwa kule Kericho nikakutana mkulima ambaye amepanda ekari moja ya passion fruit. Alifanyaje? Alisema kwamba alipotazama kipindi cha Kenya's Gold kikiletwa moja kwa moja kutoka kule Eldoret, aliamua kuzama kimaso maso katika shughuli hiyo. Sasa mtazamaji, fuatilia makala ambayo tumekuandalia, kwa sababu hapa ni maandalizi ya makala makubwa, uchambuzi wake dakika 60. Usikwende popote. Katika pitapita zako wakati unatoka Nairobi kuelekea Nakuru, unajua umemwona bingwa moja kando ya barabara akitengeneza kofia kupitia ngozi ya mnyama kama kondoo, kama ng'ombe au mbuzi. Huyu bingwa anaanza safari yake wapi? Anapata hii ngozi namna gani? Ataosha namna gani? Atashona namna gani? Ni wewe kushikilia kalamu yako, karatasi, uandike ili utekeleze baadaye, kwa sababu hapa ni darasani. Twende kazi ili usome na mimi. Anza kwa kutuambia jina lako, kisha utuambie hapa ni wapi na ni kipi ambacho mnafanya hapa.
Jina langu naitwa Daniel Kimura Ng'ang'a. Hapa kunaitwa Garariga. Sasa sisi ndio tunauza hizi magosi kwa hii barabara.
Okay. Safari yako inaanzia wapi kabla uanze hata kupata hiyo ngozi, unakwenda wapi kununua?
Sasa ukiwa unataka kwenda kununua stoko, unaenda mpaka huko Nyandarua, unaenda kuchagua zile magosi unaona ni maridadi kwa makastoma.
Ukisema maridadi unamaanisha nini? Unaangalia nini na nini upate maridadi?
Naangalia vile hiyo gosi iko, ikiwa haina dent, haijakatika na ikiwa haijagongwa kwa kichwa na watu na rungu.
Je, vile vile kala ya hiyo ngozi, zile rangi ambazo ziko unaangalia vile vile?
Naangalia ikiwa ni white nachukua white, ikiwa ni brown nachukua brown ama grey.
Ukishatoka sokoni ni kipi ambacho kinafanyika? Je, kuna mahali unahifadhi kwanza ama unakuja moja kwa moja kwa jambo la labda kuosha?
Nikitoka kununua sasa nakuja hapa naanika, inakauka, kwa maana ukipeleka ikiwa haijakauka hiyo manyoya inaweza toka. Sasa ikikauka unaenda mtoni. Sasa ukifika mtoni, kuna vyombo tunatumia kutoa hiyo uchafu ya hiyo manyoya.
Kuna mashine ambayo unatumia kuondoa uchafu wenyewe?
Hii ni kitu tumeunda, ni kitu ya kufanya kazi.
Okay.
Hii ni mishumari na mbao.
Hii ni misumari tu na mbao. Okay.
Ya.
Tuendelee kutoka hapo. Unatumia ile mashine yako unang'oa, unaosha mara ngapi ndio iwe safi?
Hiyo vyombo tunatumia, unatengeneza safari kama tatu hivi ili upake sabuni, ili uchafu iwe imetoka yote. Sasa ukipaka sabuni, upake safari mbili, ya tatu ndio sasa utatoa hiyo maji. Sasa ukitoa hiyo sabuni, unaenda unaanika ikauke. Sasa ikikauka, hizo manyoya tunatoa hiyo manyama iko ndani ya ngozi.
Sasa ukimaliza, kuna miti tunasidiria, tunatoboa mashimo ili tunyoroshe isiwe imeshikana.
Baada ya kumaliza umeanika vizuri uka stretch na hiyo miti ya kupigilia kando kando, ni kipi ambacho kinafuata sasa?
Ukiwa umemaliza kutengeneza, kuna kitu ingine tunatumia sandpaper ya kutoa hiyo manyama kabisa, iwe smooth. Sasa ikauke. Sasa ikikauka, sasa ndio unarudia kuchanua. Kuna vyombo ingine tunatumia kuchanua. Sasa ukimaliza kuchanua, sasa ndio unachukua wire brush iwe laini, iwe smooth kabisa.
Hiyo ni manyoya sasa.
Sasa ni manyoya.
Wakati nimetayarisha ngozi yangu imekauka, nimechana chana manyoya, ni kipi ambacho kinafuata sasa?
Sasa unakata shape ya hiyo ngozi ionekane ni maridadi. Ikiwa ni kofia nataka kutengeneza, naangalia kama hiyo manyoya ni ya kutengeneza kofia, kwa maana kuna zingine ambayo hawezi katengeneza kofia.
Hapo kwa ngozi zingine ambazo hufai kutengeneza nayo kofia, unafanyia nini hizo ngozi?
Sasa hizo ngozi nagojea makastoma, kwa maana kuna wengine anakuja kununua, kwa maana wakati huu kuna huyu ugonjwa wa arthritis. Sasa mtu akiwa kwa nyumba anakanyanga hiyo ngozi, sasa utasikia joto.
Ile ngozi ya kwanza ambayo tuliwacha haikwenda kukanyagwa kama zulia kule nyumbani, tunatumia kutengeneza kofia. Tunaanzaje hiyo process ya kutengeneza kofia?
Sasa tunatumia hii vyombo ya kuweka round,
Okay. Oh.
ya kuweka round.
Hiyo ni kichwa cha mtu kwanza.
Hiyo ni kichwa ya mtu.
So, lakini hii ni size moja, kuna sizes mbalimbali.
Sasa hapana, ukiwa unataka size hii, niko na ingine nakuwa na mbili.
Okay, let
Sasa hii ni mtu wako na kichwa kubwa. Sasa hii ni yule mtu wako na kichwa kidogo kidogo.
kidogo. Haya.
Sasa unaweka namna hiyo, usiharibu ngozi yako yote, unaangalia.
Okay.
Sasa unachora ya lazima.
So lazima ukuwe na pencil. Nice.
Sasa hiyo
Hiyo ni cycle mzuri.
sasa hii unaweka line, lazima uangalie vile inches unataka
Okay, hiyo umeweka ni inchi ngapi sasa?
4,
Oh, 4 inches.
unafanya hivi.
Okay. Hiyo ni ya nini sasa?
Hii ndio mchipi
Alafu unapiga line moja straight.
straight.
Umechora vizuri sana hii line ukisema utakuwa ni mshipi ambao utatumia kufunga kofia. Ni nini ambacho kinafuata sasa next?
Sasa ni kukata hiyo round yote unakata, alafu unakata hiyo mchipi ili, alafu baadaye unachukua shindano utone hizo iwe kofia smart.
Okay. Okay. Hii inataka experience ya muda mrefu na patience. Kwako wewe unapata wapi patience ambayo unahitaji hapa?
Vile vile mtu anafanyaga ukiwa umefanya hii kazi, kwa maana hujaajiriwa, lazima uwe patient.
Ni kweli. Lakini kuna mtu ambaye atakuja hapa kwa hii kazi yote umefanya hadi wa sasa bado ata bargain akisema bei iende chini. Unaweza mwambia nini huyo mtu?
Tunamwambia ile kazi tunafanya, na sasa hiyo kitu ananunua leo hata nunua kesho, kwa maana ni ya muda mrefu.
Ni kweli. Oh, okay.
Yeah.
Sawa sawa. So nikichukua ile ngozi ambayo umesema napeleka kwangu naweza kaa kwa muda gani kabla haijaharibika?
Inategemea vile unatumia kwa nyumba, kwa maana unaweza kuwa unakanyaga ukiwa uchafu
Okay. Oh, okay. So lazima tudumishe usafi.
usafi.
Haya.
Yeah.
Next, tumekata vizuri. Haya.
Shindano.
Sindano iko hapa.
Sasa hii ndio kamba tunatoa kwa hii kamba, kwa maana hii haiwezi kakatika.
Oh, okay.
Hata hii ngozi, hata hii kofia ikinyeshewa haiwezi ikaharibika.
Bado itakuwepo tu.
Okay.
Sasa unaanza kuchona. Lazima uwe makini sana. Naweza kujiduga kwa hii shindano.
Okay. So tutashona kwa utaratibu ambao unahitajika. Ule utaalamu wa kujua kushona inaweza kuchukua miaka mingapi ndio umaster kabisa usikosee?
Inategemea na kichwa ya mtu vile alikuwa anaelewa akiwa shule.
Sasa inakuchukua muda ngapi dakika ngapi kushona ndio ujue kwamba hii imetokea, na unatoa varieties mara ngapi kwa siku?
Kama kofia mimi natengeneza 10 kwa siku, ikiwa ni kofia natengeneza peke yake.
Naweza kusaidia wakati nauliza swali lingine. Wakati mwingine unajipata umeshona alafu ugundue kwamba imetoboka. Sasa huwa unarudi namna gani ndio ufikie kiwango kilicho kirahisi na kizuri kuendeleza shughuli hiyo ya kushona bila kutoboa ngozi na kuharibu?
Sasa nikiwa sasa nakata, naangalia mpaka ndani vile magosi, vile manyoya iko.
Okay.
Kwa maana sasa naangalia, kwa maana najua sasa naweza kuwa nafanya kazi.
Yenye itakuletea hasara, si ndio?
Ndio.
Kwa sababu haijashonwa vizuri. Umemaliza kutengeneza na ngozi yetu imetokea. Kwa mkono wako pia naona umeshikilia mgwisho. Mnatengeneza namna gani hiyo?
Pale tunaenda kununua hizi magosi ya ng'ombe, hiyo mkia unakuta huko. Sasa ukienda huko, kwanza utoe hizo manyama kwa ndani. Sasa ukimaliza unaosha hiyo mkia. Sasa unatafuta mti, hiyo mti sasa unaweka kitu ingine, unatafuta kamba ingine ya kuwekelea ili mtu akishika asiwe anashika.
Okay. Kazi nzuri sana mnafanya. Lakini soko lako likoje? Mnauza namna gani na kwa bei gani? Na je, watu wanakuja kununua?
Tunakaa muda mrefu bila kuuza, kwa maana sasa hakuna biashara sana kama vile ilikuwa zamani.
Hiyo zamani ilianza lini? Wakati biashara ilipotea ni kuanzia mwaka gani sasa?
Wakati kulikuwa na corona, sasa ndio biashara ilianza kuisha.
Okay.
Yeah.
Hadi kufikia sasa, je, kuna kofia ambayo imeuza kwa bei ghali zaidi na ilikuwa shilingi ngapi?
Kuna moja nimeuza 1500.
Sasa matarajio yako siku zinazokuja?
Sasa matarajio yangu sasa vile nataka ikiwa tunaweza pata makasoma, naweza kuwa na watu wengi tunasaidiana naye hapa kazi.
Sasa baba, nashukuru sana. Fanya vizuri kabisa, umetueleza na nafurahi kwamba kuna mtu ambaye anakutazama na atakuja kununua bila shaka, na anajua wewe pia kuna kijana ambaye utamfunza afanye kazi na baadaye tuendeleze shughuli. Kuna mkulima ambaye anakuuzia hii, neno lako utamwambia nini?
Hii ng'ombe ama mbuzi yake haya naangalia isiwe inagongwa, kwa maana sasa wakigonga inakuwa na dent. Sasa hatuwezi kununua kitu ikiwa na dent.
Okay. Nashukuru sana baba.
Okay.
Asante kabisa kwa maelezo yako.
Sawa. Okay.
Sawa sawa.
Sawa.
Mkononi nina mgwisho, begani nina ngozi na kichwani nimejitwika majukumu ya kofia. Bila shaka hayo yote yanatokana na mfugo wako nyumbani, awe ni kondoo, awe mbuzi, awe ng'ombe, bila shaka tunawahitaji wote. Umesikiliza kutoka kwa mkulima wetu siku ya leo, mtaalamu wetu siku ya leo amesema kitu kimoja kwamba usimcharaze yule ng'ombe kwa sababu utaharibu ngozi, na ngozi tunahitaji. Sikujua unaweza tumia ngozi kama zulia nyumbani na kwa umaridadi vile vile, na uliona rais wa kwanza taifa la Kenya akitumia mgwisho akisema harambee. Bila shaka tunawashukuru sana mifugo wetu na vile vile wakulima wetu. Kulingana na mwelekezi wangu siku ya leo Karo Kamau, anasema kwamba Kiswahili ni telezi kama konokono kwake. Sasa anasema kidogo nimweleze kuhusiana na neno zulia. Zulia ni carpet. Mgwisho MGWISHO ni Mkia wa mfugo wowote yeyote ambaye imekatwa, ule mkia umekatwa lakini baadaye ukakaushwa, na tunatumia sana. Unaona Wakristo sana sana, kama sijui kama inatumika sana Katoliki kule, lakini wakati wa hayati Mzee Jomo Kenyatta uliona akitumia sana akisema harambee, na bila shaka tunaita mgwisho kwa lugha ya Kiswahili. Asante sana kwa kutufuatilia mpenzi mtazamaji, wewe tunakuenzi sana. Najua wakati wewe unasafiri kuelekea kule Nakuru unapita yule mzee na umjui sana anafanya nini. Wewe ni kwenda kule kumpatia mkono, kwa sababu anahakikisha kwamba yule mkulima anapouza ngozi anapata yeye manufaa. Bila shaka mtazamaji, asante sana kwa kutufuatilia, na bila wasiwasi basi ni nafasi bomba kwenda mapumzikoni kidunya. Tukirejea kungali kuna mengi, lakini usikose kufuatilia makala ambayo yanafuata kuhusiana na Dopa. Kuna masuala mengi ambayo tulijiuliza kuhusiana na mambo ya sokoni. Usikwende popote, salia pale pale kwa sababu kisimbuzi chenyewe kiwe runinga ya Citizen.